Salama dada, niambie.
Salama kabisa. Kwa mchezo ulioutazama katika mchezo uliopita, unahisi kwa kiwango kilichoonyeshwa kinaridhisha kuelekea katika mchezo wa leo?
Ya, nikizungumzia kiwango walichokionyesha performance mechi iliyopita kinaridhisha kwa kweli. So ndio maana sasa hivi tunajitokeza kwa wingi. Performance ya timu yetu inaridhisha tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma yani ulikuwa ukienda uwanjani yani huna imani na timu, ila kwa sasa hivi tuna wachezaji ambao kidogo ni professional wanajitahidi.
Kwa unahisi kiwango kinachoonyeshwa kwa timu ya taifa hususan katika tukiachana na ile michezo ya kirafiki, katika mchezo wa kwanza hapo juzi, ni kuonyesha kwamba wachezaji sawa ni michuano kwa wachezaji wanaowakilisha ligi ya ndani, ni ukuaji wa ligi umesababisha hata wachezaji kufanya vizuri kwenye timu ya taifa?
Yeah, inachangia ukuaji wa ligi na mimi ni ukuaji tu wa ligi kwa sababu timu yetu sasa hivi kidogo na zamani. Sasa hivi hata ukiangalia performance ya timu yetu kikweli inaridhisha.
Hapo nyuma tuseme hata sasa hivi bado kuna baadhi ya maeneo yanalalamikiwa hususan katika eneo la umaliziaji. Katika mchezo wa juzi ulivyoutazama, uliutazama vipi?
Ni mistake tu huaga zinatokea. Huwezi ukapata nafasi kila nafasi unafunga goli. Ingekuwa kila timu inapata nafasi ingekuwa namna magoli hata 20, 10. Lakini sio kila nafasi unaipata unaitumia. Kuna mistake zinafanyika. Hata Ulaya pia kuna makosa yanafanyika. So sisi tumeanza kupenda mpira kuliko timu. So vitu kama vile tunaangalia hata Ulaya pia vipo.
Na unatamani kocha afanye kitu gani au abadilishe kitu gani au labda aache vile vile kwa maono yako ili kikosi kiweze kufanya vizuri?
Kocha tu aaminiwe, afanye kazi yake, asisikilize maneno ya watu wa nje kwa sababu yule ni professional. Kocha yani asiseme maneno tu ya watu, afanye kazi yake kwa weledi tu. Naamini atatupeleka mbali, lakini akisikia maneno ya watu, sababu ni kazi ambayo ameisomea yeye. Huwezi mashabiki wakamchanganya, sijui huyu anaongea hiki, anaongea hiki. Kocha afanye kazi yake, sisi tupo nyuma yao.
Nikushukuru sana.